Namna bora ya kujenga nidhamu eneo la kazi. Moja ya changamoto kubwa ambayo kampuni nyingi sana, taasisi nyingi sana na watu wengi wanakutana nalo ni kutokuwa na nidhamu katika eneo la kazi. Na wanajiuliza, nawezaje kujenga nidhamu eneo la kazi? Nahitaji watu wafanye hivi, nahitaji kuachieve hiki kitu kwa muda fulani, lakini tunawezaje kufika hapo? Kwa hivyo nidhamu ni moja ya fakta muhimu sana ili kuweza kutimiza malengo ambayo umekuwa umejiwekea. Na jambo la kwanza ni kuhakikisha mnatumia uongozi mzuri. Kwa hivyo kama ni watu ambao unao katika eneo la kazi, wao ni wakurugenzi, wao ni waratibu wa shughuli fulani, wajifunze kuongoza watu wengine. Ikiwa kiongozi ambaye anaonyesha mwelekeo wa kuelekea eneo fulani, yeye mwenyewe ni chanzo cha tatizo, ni chanzo cha kuwa na nidhamu mbovu. Maana yake ni kwamba wale walio chini itakuwa ni ngumu kuwasimamia. Kwa hivyo ujifunze kuongoza kwa kwanza na wewe mwenyewe, kujifanyia tathmini wewe mwenyewe. Hii kitu ambacho najaribu kichampion, mimi mwenyewe ninakiishi, ni jambo la msingi sana ili kujenga nidhamu kwa wale ambao unawasimamia. Jambo la pili, weka mazingira rafiki. Usiwe mgumu sana kufikika na usiwe rahisi sana kufikika. Lazima kuwe na balance hapo katikati. Weka mazingira rafiki kati yako na waajiriwa wengine, kati yako na wale unaoongoza, lakini mazingira rafiki kati yako na wateja ambao ninyi mnaohudumia. Unapokuwa na mazingira rafiki ya jinsi hiyo, yanarahisisha upashanaji wa taarifa na mambo mengine yanakwenda kwa haraka zaidi. Lakini hata kama kuna tatizo, unakuwa haraka kuweza kufikiwa na unachukua hatua kwa wakati. Lakini ukiwa umeweka mazingira ambayo yana urasimu mwingi sana, wakati fulani inaweza ikawa shida. Na unapokuja kugundua kuna tatizo limetokea ndani, ni baada ya muda mrefu sana, kwa sababu ya mfumo ambao umeweka haukusaidii wewe kupata taarifa za namna hiyo ambazo zinakuhitaji uweze kuzifanyia kazi ndani ya wakati. Jambo la tatu, tumia miongozo. Mara nyingi mambo yanakwenda ndivyo sivyo kwa sababu tunaweka miongozo pembeni na kuanza kujaribu kutumia mazoea, urafiki na uzoefu wa kawaida ambao tumekuwa nao katika maeneo mengine, kwamba nilikuwa nafanya na kampuni fulani, nilikuwa nafanya na taasisi fulani, kule tulikuwa tunafanya hivi. Lakini kumbuka hapa umekuja ni eneo jipya la kazi, watu wapya, wana tamaduni mpya, lakini kuna miongozo yake. Kwa hivyo ni vizuri ukatumia miongozo. Wewe kama ni mwajiriwa au wewe ni mwajiri, tumia miongozo iliyopo kuwaongoza watu wengine. Itakusaidia kuweza kuwa effective na kujenga nidhamu kwa watu wengine, na mwisho wa siku mnaweza mkafikia kile ambacho mmekusudia, kwa sababu wote mnakuwa katika utaratibu ambao unafanana. Inapotokea tatizo, mtu anakuwa punished kwa miongozo iliyopo. Unapotokea mtu amefanya vizuri, mtu anakuwa promoted kwa miongozo iliyopo. Na mkienda kinyume cha hapo, italeta manunguniko, lakini nidhamu itaanza kupungua, kwa sababu utaruhusu mianya ya watu kuona kuna double standard katika uendeshaji wa taasisi ama uendeshaji wa kampuni. Jambo la nne, boresha sana mawasiliano. Mawasiliano yako na wadau unaowahudumia nje ya ofisi, mawasiliano yako na wadau ndani ya ofisi. Unapoletewa vitu vya kufanyia maamuzi, toa maelekezo kwa wakati. Usio umeletewa jambo la kufanyia kazi ambalo linahitaji tu maelekezo ya muda mfupi, ukajizungusha, ukatumia muda mrefu, ukatumia mtu mwingine na mtu mwingine, lakini ni kitu ambacho ungeweza kushughulikia direct. Unapoweka vizingiti vingi, hizo bureaucracy na nini, vinasababisha manunguniko, vinapunguza nidhamu, kuheshimika kwako kunapungua, lakini na watu wanaona ni kama kampuni haiendi sawasawa, taasisi haiendi sawasawa, kwa sababu mfumo wake wa mawasiliano ni kama unabagua bagua hivi. Akija mtu fulani anahudumiwa kwa haraka, lakini akija mtu wa namna nyingine anacheleweshwa kwa sababu tu ya namna yake ama mahusiano yake aliyonayo. Kwa hivyo ni vizuri ukazingatia mawasiliano ambayo mnayatumia katika ofisi au shughuli ambazo mnazifanya, yakawa favor watu wote, yasiwe ya kiubaguzi. Yakiwa katika namna hiyo, itasaidia kujenga nidhamu na mtafikia kile ambacho mmekusudia kukifanya kwa wakati mwafaka. Hayo ni mambo ya msingi sana ambayo ukiyazingatia katika eneo lako la kazi itakusaidia kuongeza nidhamu, itakusaidia kujenga nidhamu kwa wale ambao unawaongoza, lakini na wadau wengine ambao mnashirikiana nao katika eneo la kazi. Nifuatilie kupitia mitandao ya Facebook, Instagram na YouTube. Na unapokuwa YouTube, subscribe kitufe kinachoonekana hapo chini ili usipitwe na video zingine ambazo zinafuata. The world is open, look closely.